Kinyo. Piga kinyo.
Shetani, mambo vipi? Mambo vipi?
Ngoja nimpige KO, tunakuja wewe.
Uko fresh?
Mambo poa.
Uko poa?
Poa poa poa.
Vipi tena? Leo mbona style hiyo?
Safi. Hivi ni viburudisho kwenye mipira.
Wewe ni nani, Mandonga?
Mandonga, Mandonga, Mandonga ni Simba. Mimi ndio hiyo ndio mpiga KO Mandonga.
Wewe ni Kaoneka. Lakini juzi pale tuliona kwenye Yanga Day ametambulishwa kuwa Mandonga ni Yanga. Kaoneka tarehe 8 alitambulishwa ni Simba.
Hilo jina tumeshamvua sasa hivi sio Mandonga. Sasa hivi anaitwa kiongozi mkubwa wa michezo.
Nani?
Mandonga yule tumeshalivua tumempa Simba. Kwa hiyo sasa hivi sio Mandonga. Mandonga ni mtu mwingine.
Kwa hiyo wewe ni Mandonga.
Mimi sio Mandonga, Mandonga ni Simba.
Unataka kuwa kiongozi mkuu.
Tulia, tunakuja kwenye point.
Leo sasa mtakutana na watani zenu Simba leo na katika mechi hii ya Ngao ya Jamii unawaambia nini?
Tunawakera. Sisi watani wetu sio Simba. Watani wetu ni Coast. Coast ndio kidogo tunamuogopa alituhangaisha. Sio Simba mteremko tu kwetu sisi.
Simba ni nani yenu? Uweza?
Ngoja kwanza. Naongea point.
Kipi kinachokupa ujasiri huo?
Mimi mguu mmoja wa Aziz Ki ni sawa sawa na wachezaji 6 wa Simba, huo ni wa kushoto. Wa kulia ni Al Madrid. Sasa kama Simba kwenye FA mguu wa kulia wa Aziz Ki sawa sawa na kikosi chote cha Arsenal.
Nani wa kulia nani?
Wa kushoto ndio wachezaji 10 wa Simba. Sasa kuna kitu hapo. Simba mteremko. Kwamba Simba naiombea mabaya mimi. Kama vipi niyo shabiki wa Simba wote wafariki, wote wasiwepo duniani. Simba team. Simba team.
Subiri.
Subiri. Ngoja kwanza. Naomba
Usiwe na mabavu.
Uogope usajili waliofanya na juzi wamempiga mtu goli 2.
tulia. Kwanza huyo ni ngoja kwanza.
Sikiliza, usiwe na mabavu.
Ngoja.
Usijionyeshe mabavu.
Ngoja kwanza.
Uogope usajili waliofanya na juzi wamempiga mtu goli 2 ikiwa wewe ulifungwa goli 2?
Nani Simba? Hii timu yenyewe ambayo hatajulikani kwao. Yaani hapa ni sawa sawa na Mtibwa. Yaani kwa hapa Tanzania sasa na Mtibwa. Wangeita makonki kama sisi tulivyoitwa makonki. Nataka niongee kitu kingine. Narudia tena. Kikosi cha Yanga tulichokisajili hatujakisajili kwa ajili ya Simba. Tumekisajili kwa ajili ya kimataifa. Mwaka huu tunamgonga mtu nje ndani na tutakuwa wa kwanza kuchukua kikombe cha kimataifa kukileta hapa.
Sawa, mimi nataka nimuulize mwandishi, nataka nimuulize kitu kimoja.
Simba wataishia hapo hapo walipo.
Kama amesema yeye amesajili kikosi kipo nani?
Wewe unamwambia nini leo? Mtatoka? Mtatoka leo?
Nani mimi? Mimi siwezi kusema kwamba nitatoka au sitoki kwa sababu mimi huwa kwanza namuomba Mungu.
Ushaanza kuloa kuingia uoga.
Umenielewa? Lazima mtangulize Mungu. Huwezi kwenda sehemu na ukasema mimi pale nitaenda shinda. Hapana. Lazima umtangulize Mungu.
Wewe unakubali leo utafungwa.
Umenielewa? Siwezi kukubali, ila nafsi yangu na moyo wangu kwamba ushindi upo. Unanielewa?
Kipi kinachokupa imani ya kusema leo ushindi upo?
Mimi kinachonipa kwanza nguvu na ujasiri na uwanaume. Unanielewa? Kiukweli mimi nimesajili. Msimu uliopita nilifanya mangolo anje. Kama nilifanya mangolo anje, usajili ulikuwa bado haujakamilika, dirisha dogo.
Uwanje yapi uliyafanya wewe?
Yaani kuna uzembe fulani.
Uzembe gani sasa unaukiri ambao ulifanya msimu uliopita?
Ni uzembe, tunasema ni uzembe.
Uzembe eneo gani?
Sasa mimi nasemaje? Uzembe ni uzembe. Sawa? Kama ushapitwa na gari la mshahara wewe umepitwa. Wenzetu walisajili wakafanya vizuri dirisha dogo, sisi hatukusajili. Na kweli ubingwa wamechukua na makombe yote wamechukua. Lakini sasa nasemaje? Mimi nimekuja kwa nguvu nyingine na nimefanya usajili na kila mtu ameona. Sawa? Je, mimi nikiwa nimesajili, kikubwa nataka yani makombe yote yarudi nyumbani na ubingwa urudi nyumbani. Au wanasimba mnasemaje? Wanasimba mnasemaje?
Kwa hiyo unakiri amekwambia kwa wewe ni Mandonga.
Hapana, mimi siwezi kujipa jina kwa sababu Simba, jamani, Simba, klabu ya Simba ina majina ya kijingajinga.
Ngoja kwanza.
Sisi hatuna majina ya kijingajinga. Wewe muulize hayo maswali.
Ngoja ngoja ngoja.
Hayo maswali na yeye mwenyewe alivyo anaendana sawa na hayo majina. Ila mimi kama unavyoniona hadhi yangu ya Simba, klabu ya Simba, mwanaume hawezi kuwa na majina ya kijinga kama hayo.
Msimu uliopita shida ya Simba ilikuwa katika eneo la ufungaji, ambapo japo mlikuwa na washambuliaji wengi lakini tatizo lilikuwa ni kubwa, walifunga magoli machache japo Kibu Denis ndo aliwaokoa. Msimu mzima amefunga magoli 8, lakini msimu huu mnaonekana mmefanya usajili pale mbele. Kuna Habibu Kiombo, Moses Phiri, lakini pia kuna Dejane. Vipi unazungumziaje usajili huu? Utaweza kuwavusha katika njia ya ahadi?
Kwa usajili huu tuliofanya sisi tumefanya usajili mzuri na kila mtu na imani amewaona Bibu Kiombo, Okla na pamoja Okwa, umenielewa, na ni wote ni wachezaji ambao wameonekana kimataifa. Sio kwamba tunachukua wachezaji ambao wamelala. Sisi tumechukua watu ambao ni wanaume wanapambana kimataifa na wamekuja hapa wanataka kutuonyesha kazi.
Mzungu wenu ataiweza shosho?
Swala la mzungu babu, sikiliza swala la mzungu.
Ngoja.
Mzungu ni mzungu na yupo kwetu. Umenielewa? Na mzungu akiwa tumemsajili sisi tuna hela. Wao kwa nini wasingemsajili?
Leta mic.
Wanasema kuwa ameshindwa uwanja wa Taifa juzi alikuwa anakimbia kimbia. Je, atauweza uwanja Manungu?
Sikiliza nikwambie kitu. Kuna hii nani Singida United, sawa?
Singida Big Stars.
Big Stars, kitu kama hicho. Unanielewa? Kuna mchezaji mmoja aliingia dakika za mwishoni, yeye aligusa mpira. Aligusa mpira, Mbrazili aligusa mpira, hajagusa mpira, lakini dakika ya 89, dakika 90 aliugusa tu kidogo akaonyesha manjonjo, mpira ukaisha. Kila mtu amefarijika kwamba huyu kidogo ana uwezo.
Sasa subiri.
Umeelewa? Sasa kama uwezo anao, sisi huwezi kutufananisha na hawa.
Ngoja sasa na mimi.
Hawa watu wa Jangwani, Jangwani
Ngoja.
Umesikia?
unavyoiona, Jangwani unavyoijua ile Jangwani, pale Jangwani kuna uchafu uchafu, jiji lote maji taka anaenda wapi Jangwani?
Ngoja kwanza basi. Subiri kwanza. Ngoja. Usinishike sasa mkono.
Kwa hiyo mimi siwezi kubishana na watu.
Mimi nataka niongee kitu. Nataka niongee kuhusu sherehe ya Simba. Unajua siku zote ili sherehe ipendeze, inabidi umuite mtu ambaye yuko chini yako ili aonekane umefanya sherehe. Simba ameita katimu kadogo ili wakafunge, aonekane yupo juu. Subiri kwanza, ngoja kwanza. Subiri kwanza.
Katimu kadogo.
Subiri kwanza, hiyo inawezekana.
Ona Yanga nyinyi mnaita timu ndogo.
Subiri basi.
Shetani wa Yanga, shetani wa Yanga.
Narudia ngoja.
Hayo ni maneno, hayo maneno hata kwenye kanga yapo.
Ngoja basi. Mimi naongea ni kweli. Subiri. Nataka niongee ukweli kuhusu Simba. Simba beki kidogo alhamdulillah. Mshambuliaji ana, katikati ana. Na huo ukuta kamwekea Kagera, so mimi huo ukuta mimi natoboa. Simba nitamfunga na nitamzika, na Simba hachukui chochote. GSM, GICM,
Huwezi hicho kitu. Huwezi hicho kitu.
Tutakutana baada ya mechi.
Kitu hicho hapo, kitu hicho huwezi.
GICM.
Unamfunga Simba, unamfunga Simba kwa kitu gani ambacho unachojiamini wewe?
Wewe unafunga Simba kwa kitu gani wewe unachojiamini?
Kaka, Mayele ile namba. Ronaldo Dreamer hajawahi kucheza ile namba. Ronaldo Dreamer hajacheza ile namba. Mayele duniani. Tunamweka Simba vyovyote vile.
So kweli.
Yeah.
Asante.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Woyo